Naitwa Mwaselela, ni mjumbe wa kamati ya uchumi na fedha mkoa, lakini sasa hizi ni mkurugenzi wa shule mpya ya Paradise, lakini ndio mdau wa maendeleo. Kuna vyeo vingi hapa.
Mm.
Ni mjumbe wa kamati ya uchumi wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa hiyo kwenye chama nipo.
Upo.
Kwa hiyo kwenye chama kama ni chama nimekuja kuchama. Ili kwenye nani tupo kama jirani.
Inapendeza, inapendeza.
Lakini kikubwa nimepita jana nimeona niwapongeze wananchi wa Nsalala. Niwapongeze na mimi nitaendelea kuwa bega na bega na nyinyi kuhakikisha Nsalala inakuwa nzuri zaidi.
Sana.
Hapa ni mwanzo hivi tuna vizuri mwenyekiti uko hapa. Tunaleta greda, tunataka tuchonge hii barabara hii yote hii mpaka kwenda shule.
Ya, tunashukuru sana.
Kwa hiyo waambie wananchi wako wavumilie maendeleo.
Ya.
Amen.
Maana wapo ambao tutagusa mahindi,
Ndio.
Hawatakiwa wapole.
lakini mahindi ya 200 hayawezi kuzuia mtu asiende kupeleka hospitali.
Asiende sawa sawa.
Ya.
Kwa hiyo wewe hapa utawapa, na uzuri mwenyekiti wa chama yuko hapa na wajumbe wako hapa na mama wa maendeleo yuko hapa. Greda lazima lipite.
Amen.
Tunashukuru.
Lazima lipite ili tufanye biashara.
Sawa sawa.
Mm.
Hawa wanaoenda shuleni watataka kununua vitu.
Ndio.
Ya, ni sahihi.
Wanataka kununua vitu. Sasa wenzetu huko shule inavyokuja inakuwa ni ukombozi.
Ndio.
Ndio.
Hata Dar es Salaam wakati tunajenga shule yetu ya Patrick Mission ilikuwa hivi hivi polini.
Eh, eh.
Lakini sasa hizi uwanja ushikiki.
Bei
Bei samani inapandishwa na huduma za jamii.
na barabara.
Ya.
Lakini tuliwapa maji, umeona maji wanachukua maji kijiji chako hapo karibu.
Ndio.
Ya.
Hao wananchi wachache hapo.
Yes,
Ya.
Sawa sawa.
Lakini tuna umeme unakuja.
Tunashukuru pia.
Ndio.
Ule umeme tumegharamia sisi bei kubwa, lakini wengine watachukua kirahisi rahisi.
Kirahisi humo humo.
Ya, yes, tunashukuru.
Kwa hiyo haya ndio maendeleo. Kwa hiyo muendelee kutusapoti pale ambapo tumeomba wale waliotuzunguka watuuzie uzie tu maeneo tu. Kwa hiyo wakija mtu agonge mule, wewe gonga haraka haraka ili tupate maendeleo haraka.
Ah, sawa sawa.
Lakini niwapongeze Nsalala. Moja ya kitongoji kitakachokuwa kwa haraka ni hiki chetu.
Amen.
Yeah.
Umeona watu waliojenga ni wa aina yake, lakini mna bahati ndio kijiji ambacho kina shule za mkupuo 3.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni bahati kuwa na wawekezaji wa aina nyingi, ni bahati kubwa sana.
Mm.
Amen.
Kwa hiyo mimi kama mwekezaji, lakini kama mdau wenu wa maendeleo kwenye eneo hili, lolote ambalo linahusu maendeleo ya Nsalala, mtendaji pale unapajua, mwenyekiti unapajua,
Ndio.
Mm.
leteni barua pale, sisi tutashirikiana.
Amen.
Asante.
Leo tunawakabidhi tofali 1050 tumezileta hapa. Gharama yake pamoja na usafiri ni 1,280,000. 1,280,000.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ni hii hapa. Lakini sio kwamba ndio mwisho.
Amen.
Sio kwamba ndio mwisho.
Mwisho.
Wewe angalia kama utakuwa na shida vile na mfuko wa simenti, mimi nitaangalia tena ili muanze kujenga.
Sawa.
Kwa sababu hii zahanati itatukomboa wote.
Ya, ndio.
Mwalimu wangu, mtoto wangu, mimi mwenyewe ndajisikia vibaya, ndaanza kuja hapa kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maendeleo, mimi msingi ambao nataka tuujenge kwa Rais Magufuli ambaye ametupa huu utaratibu kwamba muwe mnajifunza kwamba saizi ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa.
Kazi. Ya, ya.
Kwa sababu tunatoa ya maendeleo, wanasiasa wakiingilia kati watataka tuwe tunawafuata wao. Sasa sisi hatuwafuata wanasiasa.
Mm.
Saizi tunafanya awe mwanasiasa afanye kazi,
Kazi.
Fanya kazi.
awe sio mwanasiasa afanye, asilaumu mtu anayetoa misaada.
Kazi. Mm.
Anayetaka tubishane kwenye hoja ya nani.
Kwenye hoja, kwenye kazi.
Kwa hiyo naongea hayo kwa sababu tuna vimsemo vyetu wakati fulani tunapotoa misaada watu wanajipanda na neno lingine baadaye.
Kuna kitu anakitaka.
Sasa lazima tukubali kwamba maendeleo ni maumivu, na wanaotoa kwa maendeleo wanakubaliana na kila kitu.
Ya. Kila kitu ya.
Kwa hivi unavyoona nimetoka Mbeya mjini, nimetoka kufanya maendeleo, nimekuja huku Mbeya vijijini ambao ni Nsalala, nimekuja kufanya maendeleo.
Ndio.
Maendeleo
Kwa hiyo ukinimulika kote utapata shida, na mimi sitaacha. Kama nilivyosema, tumeanza na tofali hizi, pangeni nguvu kazi mmeziweka.
zipo.
Azibu kwa mfano tutakuja sasa kusambaza hizo tofali kwa ajili ya kujenga.
Yes. Kwa hiyo kama ni simenti mtakwama, nitakuletea mfuko. Kwa hiyo maana yake nimeanza hizi, kwa hiyo kuna mfuko 50 ambao nitaileta. Kwa hiyo Jumatatu nategemea wapiga picha au waandishi watakuja kupiga.
Amen.
Asante.
Si ndivyo jamani?
Ya.
Kwa hiyo ndaagiza hiyo mfuko 50 ije.
Asante.
Sawa? Ili sasa tuwe tuna mchanga mnabeba wenyewe.
Mchanga tunabeba.
Mchanga nyewe ndio wamiliki wa mchanga huko.
Na huko tutapata.
Kwa hiyo nimeongezea hiyo kwa sababu nimeona mna kasi nzuri.
Yeah.
Tutamaliza. Mimi nawahakikishia tutamaliza. Mimi nawashukuru sana. Huwezi ukaheshimika kama ufanye maendeleo.
Yeah, kweli.
Tanzania inaheshimika na Rais Magufuli anaheshimika sasa kwa sababu anafanya nini?
Maendeleo.
Yaani usio watafute heshima nje ya maendeleo. Fanya kwanza maendeleo ndio utapata heshima. Wewe piga huko porojo alafu huna maendeleo unataka heshima. Haipo heshima.
Hiyo.
Heshima ya mtu kuanzia kwenye familia na kwenye eneo na kwenye serikali kokote kule duniani ni maendeleo yanayoonekana.
Amen.
Maendeleo nayo
Onekana.
Onekana.
huwezi ukakaa sehemu na minya kasimu nasema haya hapa nimefanya. Tuyaone. Ndio maana mimi nataka niwafundishe slogan mpya. Maendeleo yanayoonekana na tunayafanya kwa pamoja. Habari za hadithi hadithi zishapitwa na wakati. Sawa jamani?
Yeah.
Twendeni, tutakachopata tunakifanya, tunasogea mbele. Siku hazigandi.
Amen.
Siku tunachoweka leo tumeweka tofali hizi hapa.
Azigani.
Tutajenga, zitasogea jengo letu. Tutatafuta changamoto nyingine tena kwa sababu tuko wote, tutaweka, tutamaliza, hakuna kurudi nyuma.
Yeah. Nyuma.
Wanaofeli kwenye maisha huwa ni wanakata tamaa, lakini
Naitwa Kuruthum Mbekae, ni afisa maendeleo ya jamii kata Nsalala. Mimi sina mengi, naona wenzangu wamenifilisi, lakini kikubwa ni kumshukuru mdau wetu hapa wa elimu kwa kazi anayoifanya. Hii kazi ni ya serikali, lakini kwa sababu serikali ni watu, kwa hiyo pia huwa tunatumia wadau wa maendeleo kutusaidia maendeleo. Kwa hiyo
Kwa jina naitwa Tamson Lunda, ni mwenyekiti wa tawi la Nsalala. Pia na mimi naungana na wadau wengine kwa kumshukuru ndugu yetu, ndugu mdau Mwaselela, kwa kutuletea vifaa vya ujenzi kama broko na kama alivyoahidi kwamba ataleta simenti. Kwanza mimi nimshukuru sana, ametusukuma. Nafikiri hata watu wengine baada ya kuona kuja kuona, nafikiri nao watatoa shukrani zao nyingi. Mimi nisiwe na mengi, kwa kweli natoa shukrani sana, maana hii ndiyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kuguswa kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu. Tumeanza kwa kusuasua, lakini nguvu uliyotupatia nina uhakika tofali zitajenga na zitabaki. Tutakuwa tunaendelea tu kwenye upande wa linta na tumalize. Kwa mifuko yetu tuliyopata, najua tunaweza tukachapia ikaisha ili tuweze kuendelea
Au kujenga. Hiyo 50.
ya 50.
tukajenga tukachapa na kuchapa itatusaidia. Mimi nikushukuru wewe pamoja na familia yako na moyo wa upendo ambao umeamua kuwajali wananchi wetu wa Nsalala. Kwa kweli kutoka hapa kwenda kufika kule juu ni mbali zaidi ya kilomita 3, lakini hapa ni msaada mkubwa sana. Na nifurahi zaidi kwa moyo wako pia wa kusaidia kututengenezea barabara. Kama ulivyosema, barabara ni miundombinu ambayo inasababisha watu wafike mahali kwa haraka. Mimi nikushukuru, pengine nikuombee mafanikio ili uweze kufanikiwa ile azma ulionayo kwa ajili ya kitongoji chetu iweze kufanikiwa. Niseme Mungu akubariki. Na kwa niaba ya serikali ya kata, kwa sababu viongozi wa kata hawapo, naomba niwe mzungumzaji kwa ajili yao. Kwa kweli tushukuru kwa ajili ya hili, kwa maendeleo ya kata yetu ya Nsalala. Tunaamini hospitali haitakuwa ya Nsalala tu, itasaidia kata yetu na wenzetu wa jirani, watu wa Iwindi watakuja kwa sababu ni karibu. Kwa kweli Mungu akubariki sana.
asante sana.
Asante sana.
Jamani, asante.
Jina unaweza kusaidia jina na cheo na nafasi.
Asante. Jina langu ninaitwa Musa Sinienga.